Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa tena ya kuwa mzima na kuweza kupata fursa ya kuzungumza maneno machache kama desturi yetu kubadilishana mawazo na kuelimisha na kuwekana sawa katika safari ya maisha. Lakini msingi wa mazungumzo yetu yote tunazungumzia mtazamo, njia ambayo TR Msigwa ameianzisha. Kwa nini niseme njia hii nimeianzisha mimi? Tokea virusi vilivyoanza na kugundulika na dawa zilivyoanza kutumika, waliibuka watu wengi sana ambao wanazungumzia kuwa wana uwezo wa kutibu virusi vinaoleta ukimwi. Kweli afya zinaimarika, mtu ananenepa, anapendeza, lakini kila wakienda kupima inakuwa bado ni positive. Mtu anakata tamaa, mtu anamshutumu yule mtaalamu, anamuona muongo, anamuona hakutenda haki. Hiyo ikawa ni moja ya sababu ya kuwafanya watu wengi waonekane waongo. Wakati sisi tunaanza kufanya uchunguzi wa kina, kutizama wale wataalamu walikosea wapi, wataalamu wa kimagharibi wanaelewa nini, tukagundua vitu vitatu. Nitabahatika kuvizungumza vyote au nitabahatika kuzungumza vichache, lakini Mungu akipenda kesho tunaweza tukaendelea na mwendelezo huo wa kuweza kuchunguza kwa kina vile vitu vitatu ambavyo nitaanza na kimoja. Niliona kuna kila sababu ya msingi mwanadamu afya zake zikiimarika, matatizo yale yakaondoka bila kuondoa kitandawili cha mistari ile mitatu au miwili kuondoka na ukabakia mstari mmoja, bado mtu ataendelea kuona alitapeliwa, ataonekana hajapona na atakata tamaa katika safari ya kutafuta ufumbuzi wa kutoka kwenye positive kwenda kwenye negative. Nikajifunza kwa maksudi kuona nikiwatizama hawa wenzetu kwanza hawajafanya research ya kile walichofundishwa na wakufunzi wao, walichoelezwa wakaamini kuwa ndio hicho, na wakaendelea kukihubiri hicho na kukisimamia hicho kwa mamlaka waliokuwa nayo na uwezo waliokuwa nao, pasipo kujifunza hichi tulichoambiwa na wenzetu kina ukweli kiasi gani, kwa nini hakiwezekani, wao wamekijuaje. Hawakuwa na maswali hivyo, waliridhika tu, taratibu za kupima ziko hivi, vipimo vinasema hivi, basi na wao wakawa wanaimba na kuendeleza gurudumu hilo. Lakini TR Msigwa alisema no, lazima tujifunze. Tukaanza kujifunza namna gani tunapoteza ile taarifa. Tumekwenda hatimaye kwa 90% na kitu tumeweza kipimo hichi kidogo ambacho kimeandikwa HIV. Baada ya kupata taarifa kuwa ule mstari mdogo tunaufuta, hata kama utachelewa, lakini dozi 4-5 hatimaye unafutika. Wakasema hichi sio kinachomhukumu mtu aseme ni positive. Wakaja wakasema aina kingine. Hata Mpemba mmoja rafiki yangu anapenda kuniambia hicho hakithibitishi kuwa wewe ni positive, kinachothibitisha positive ni hichi New Gold na kadhalika. Pasipo kujua tofauti ya New Gold na hii nyingine ni nini, pasipo kujua hilo, anazungumza tu kama kasuku, kwa sababu yeye kasikia na anaamua kulizungumza. Kwa hiyo ukichunguza, nilisema vipindi vilivyopita na niseme tena leo katika mwendelezo sasa wa namna gani, na hapa ndo tunakuja kueleza changamoto tulizozipata na namna gani tunakabiliana na changamoto hizo na kwenda mbele zaidi. Tukagundua pamba iliyowekwa dawa katika kipimo hichi kidogo ni hafifu, kwa maana ni ndogo. Pamba iliyowekwa dawa katika hichi kipimo kikubwa ni pana ndefu. Kwa hiyo hata kama hapa kwenye hichi kidogo utamaliza, huku inaweza kaonekana kwa mbali au isionekani kwa sababu pamba ile bado ni nyingi. Kwa hiyo ukishamaliza kuondoa ule mstari katika hichi kipimo kidogo, hatujakuruhusu moja kwa moja useme umepona. Tunamshukuru Mungu, daraja la kwanza tumelivuka. Tunaendelea kutizama ndani ya miezi mitatu, ndani ya miezi 6, ndani ya mwaka mmoja, mafanikio yakoje? Je, ile hali imerudi au haikurudi? Kwa sababu tunachoangalia ni zile antibodies zimepotea au hazipotei. Wazungu Kwa mtazamo wao na elimu yao hawaamini kabisa kama inaweza ikapotea. Tatizo la wenzetu wa kimagharibi, wanachokiamini wao wanaona ndo kun fayakun kwa imani yetu, yani hicho ndo kinachoweza kuwa kikawa, hakuna mbadala wake. Kipimo kikisema hivi basi hakuna namna nyingine, walichosema ndio kilichotokea. Sisi si kweli tunaamini mwenye uwezo pekee wa kusema hicho ndo hicho ni Mungu peke yake, lakini sisi tunazidiana maarifa, upeo na mbinu vile vile. Mtu akitumia mbinu hii, wewe unajaribu kutumia mbinu nyingine ili uweze kufikia katika mafanikio ambayo tunaamini ni mazuri zaidi katika safari ya maisha. Na safari ya maisha ni kujaribu kumuondoa mtu kisaikolojia, atoke hatua A aende hatua B, ili awe huru, aweze kuona anaweza kuishi pasipo mashaka yoyote katika safari ya afya yake, lakini vile vile kuimarisha kinga, kwa maana mwili wake kuwa mzuri zaidi. Sasa narudi tena katika huu mstari. Hata wagonjwa wengi wameniambia, TR Msigwa, unajua mstari unachelewa kupotea. Huyu mtu anakuambia hivi ni mtu amesoma na ana akili timamu, wakati anatumia dawa kaambiwa unatumia dawa safari yako yote ya maisha. Anatumia dawa kwa mtazamo wa kuondoka kwenye positive kwenda negative kwa muda mfupi, bado anaona anapata kigugumizi cha akili. Na hatuwezi kulaumu kwa sababu sifa ya Mungu ni kila mtu kumpa upeo wake wa kuelewa. Huyu anaweza akaelewa hivi, huyu anaweza akaelewa hivi, huyu anaweza akaamini hivi, huyu anaweza akaamini hivi. Hii ndio sifa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi kuwafanya watu wote waamini hii ni kamera tu basi na mtu mwingine aimbe kamera. Hapana, kuna mtu mwingine anaweza kusema hapana, hii ni kitu fulani. Yaani lazima tu tuna mgongano wa kimawazo na mpishano wa kimawazo katika safari hii ya maisha. Kwa hiyo nukta ya kwanza ambayo nataka kuielezea, changamoto hii ambayo nimeianzisha, naamini kwa uwezo wa Mungu majibu yake ni mazuri zaidi na tutaendelea kupata mafanikio. Wataalamu hawa wa kimagharibi na wanafunzi wao hawa wa Afrika ambao wako Tanzania, wako Kenya, wako Uganda, wako na nchi zingine, hawajawaza hicho kitu. Waishaambiwa hii kitu ikiwa positive never, haiwezi kuwa negative. Na wao waliamini hivyo na wakaimba hivyo mpaka leo. Lakini sisi tunasema hapana. Kwa hapa kuna tofauti mbili ya uelewa. Waliowafundisha hawa waliamini kitu haiwezi kuwa negative, itabaki kuwa positive, positive, ukiwa positive, positive. Negative inawezekana leo ukawa mzima, kesho ukawa mgonjwa. Lakini sisi tunasema hapana. Sisi tumejaribu kutafuta nini cha kuwasaidia Waafrika, nini cha kuwasaidia Watanzania wenzetu. Katika harakati zetu za kutafiti tukaona ni vyema tuendelee na jitihada hizi, na inaonesha kabisa hata kutizama maboksi yao, kutizama boksi lao, na mimi bahati nzuri ninalo hapa. Ukitizama hili boksi, hichi ni kipimo wameandika wenyewe na wameeleza kwa kina kabisa, mtu akiwa positive anakuwa vipi, wameeleza namna kuchukua damu, namna ya kuweka kwenye kipimo, wameeleza kwa kina kabisa. Sasa ukitizama wameeleza mstari uliokoza, mstari uliokuwa hafifu, yani nasari na kadhalika, wameandika. Sasa kumtoa mtu kwenye strong mpaka kwenye hafifu, tafsiri yake tumeweza zaidi ya 90%. Sasa leo baada ya kuona kipimo hichi kinapatiwa jawabu, wanaanza kusema ho, hichi sio cha kuhakiki. Tulieni, tuoneshe uwezo wa kutatua matatizo kutumia akili yetu kuliko kila kitu kutegemea mafundisho kutoka nje ya bara la Afrika na kuamini hayo ndiyo suluhisho katika safari ya maisha. Sisi tunasema hapana, inawezekana kabisa mtu akiwa hivi anaweza akawa hivi. Na maana yake nini? Maana yake ni kuwashtua wataalamu wetu wa ndani wasiridhike na kile walichoelekezwa na wakufunzi wao, waendelee kupanua wigo wa fikra ili waweze kuona namna gani wanatoka sehemu A wanakwenda sehemu B. Kuna kisa nilikiongea, rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa na ndugu yake ana kansa. Aliamini kuwa kwa mujibu wa madaktari wa Ocean Road walimwambia hapa tena hakuna namna, kasubirini tu wakati wote taa hili litazimika. Lakini akajiuliza hapana, akamwambia mdogo wake, bwana sasa mtegemee Mungu, tumia na dawa ya 4A9.
Leo yule mtu anaendelea vizuri. Sasa tusiruhusu akili ikafikia kikomo. Hii si kitu kizuri. Tuendelee kujishughulisha akili ili tuweze kufikia katika hatua nzuri zaidi, ili kuweza kupiga hatua kama watu wengine wanavyopiga hatua katika safari ya maisha. Tusiseme tu hili jambo mradi Marekani, Mchina, Mjerumani kasema hii ikiwa hivi inakuwa hivi, na wewe unabeba hiyo unaimba hivyo hivyo. Dunia inabadilika, teknolojia inabadilika, watu hawalali. Wewe kama mwenzetu unalala mpaka asubuhi, lakini wenzako utambua hawalali. Kwa hiyo hii safari TR Msigwa aliyoianzisha, ni matumaini yangu inaleta tija na itakuwa ni suluhisho la kudumu. Na hapa ndo kuna siri na kuna hatari kubwa ya viwanda vingine na watu wengine, lakini mimi namtegemea sana Mungu. Naamini Mwenyezi Mungu atanihifadhi, Mwenyezi Mungu ataninusuru na kila kitu chochote, kwa sababu tunaleta faraja, tunaleta faraja kwa watu wengi waliokosa faraja. Kuna watu wengi walikuwa wanakula dawa fulani, walikuwa hawawezi kutembea, walikuwa wanasumbuliwa na ganzi, matatizo mengi katika mwili wao, mambo yalikuwa ni mengi, lakini anakuambia anatumia 4A9, mambo yake yanakwenda vizuri, afya inaimarika, kile kizunguzungu kinaondoka, usingizi anapata, anapata nguvu ya chakula. Tunaamini inawezekana. Ndio maana tunaendelea na gurudumu letu hili kila mwaka. Naamini tunajaribu kuona tuchanganye kitu fulani, tufanye nini ili jawabu hili liweze kupatikana kwa wengi zaidi. Changamoto iliyokuwepo ni moja tu katika mwaka huu ambao tunakwenda kumaliza 2020. Kuna baadhi ya grupu unaona wanapona kwa haraka, kuna baadhi ya grupu ile ile wanachelewa kupona haraka. Ukifuatilia bado kuna mahusiano ya kimapenzi baina ya mtu na mtu. Na leo wakati nilikuwa sehemu nanyolewa nywele, mtu mmoja anaongea bila aibu kabisa, anakuambia yeye anajitambua kama ni positive na anakula dawa, lakini anamwambia binti, bwana mimi ni positive. Binti anamwambia tutavaa kinga, twende tu, mradi apate ile 50,000, ile 30,000. Kwa hiyo bado unaona umaskini, ujinga bado ni tatizo kubwa barani Afrika. Ndio maana unaona namba inazidi kuongezeka. Kitendo cha watu 70,000 kwa mwaka kupata maambukizi mapya, inawezekana hawa wanaojidanganya wanatumia kondom, inawezekana wanazidi kueneza maambukizi. Kwa hiyo watu watafiti waendelee kufanya wigo, kwa nini watu wanaendelea kupata maambukizi mapya wakati kuna kinga, kuna kadhalika na kadhalika. Mimi nafikiri vitu viwili nimeviona leo kwa kusikia kwa kauli yangu, nikashangaa sana. Mtu mzima, kuna watu zaidi ya watano anasema, bwana, nawaambia kabisa watoto wa kike mimi ni positive. Mtoto wa kike ambiwa usio na wasiwasi, vaa kondom, mambo yaende, kwa sababu mimi na shida 30,000 na shida 40,000, nitaipata vipi kama sikuenda na wewe? Kwa hiyo inaonekana bado kuna tatizo kubwa na tuna kila sababu ya kujiuliza kwa nini tuko hapa. Kubwa zaidi ni kipato kuwa sio rafiki. Mtu hajui leo atakula nini, mtu hajui kesho ataamka anakula nini, hajui kesho atafanya nini. Kwa hiyo ni vizuri sana wale wenye uwezo wa kubuni waweze kutanua wigo wa ubunifu ili waweze kubeba wengine, kuweza kuwasaidia angalao aweze kuwa na uhakika wa kula mlo mmoja au kula milo miwili au kula milo mitatu. Kumbuka nukta yangu ya leo ni kuzungumza njia niliyoivumbua au ninaiona ni sahihi katika suluhisho la neno positive kwenda negative, kwa maana mtu alikuwa na mistari miwili hatimaye awe na mstari mmoja, na kwenda vyema sana, na kwenda vyema sana, na kwenda vizuri. Naamini nafarijika kuona wale wanaonipa ushirikiano wa hali ya juu. Nimeeleza kwenye maelezo yangu ya kwanza, wataalamu wa kimagharibi waliwafundisha Waafrika na Waafrika wakaamini hivyo, na bila kufanya research kuthibitisha kile walichokifundishwa. Kwa hiyo njia hii ina watu wengi hawaiamini, kwa sababu waliaminishwa na hawa ambao wanaonekana ni wataalamu kuwa ikiwa positive haiwezi kuwa negative, na wakaeleza sababu nyingi sana. Oh, kuna kovu, mwili unaacha kumbukumbu, mwili hauna kawaida ya kufuta kumbukumbu. Wametengeneza vigezo vingi vya kumfanya mtu aamini ukiwa positive, hata kama virusi vitaondoka utaendelea kuwa positive, kwa maana ile ni kumbukumbu tu, ile ni taarifa tu, zile ni antibody tu. Tunakubaliana na yote hayo, lakini inawezekana.
Na kuwa inawezekana, tumeonesha namna gani mtu alikuwa positive, ule mstari unafutika. Imekuja lugha sasa. Kwanza wakati naondoa virusi kwenye damu, watu walikuwa wanapima CD4, walikuwa wanapima viral load, ikaonekana sasa na wao wakaingia, au sasa hivi tunapima kiwango cha virusi tu, CD4 hatupimi tena. Ni uwezo mdogo wa kufikiri. Lazima tuwe na wataalamu wenye uwezo mkubwa wa kufikiri. Na mtu mwenye akili pana huwa haogopi challenge yoyote ile, wala haogopi hoja yoyote ile. Huwa anakaa mezani, anakaribisha hoja na kuweza kuzitolea ufumbuzi na kuweza kuwasaidia watu ambao wanaamini angekuwa na mwenza wake huenda maisha angekuwa sio magumu, au kuna kitu rohoni angeweza kushare na mwenzake. Anapokuwa yeye ni positive, mwenzake akamgundua yeye akagundulika negative, mwenzake ni positive, wanaachana. Kuna rafiki yangu mmoja Tabora amemwacha mpenzi wake baada ya yeye kugunduka kwamba ilivyopima yeye akaonekana mzima, mwenzake mpenzi wake akaonekana positive, wameachana na wamekimbiana. Kwa hiyo lazima mtu mwenye akili pana asiridhike na sayansi ya kimagharibi, asiridhike na mafunzo ya kimagharibi. Lazima ajifunze namna gani anaweza kuweza kutegua kitandawili hichi na kuleta faraja kubwa katika safari ya maisha. Kwa hiyo ningewasihi sana wale watu hasa vizuri, ushauri, mafuta ni kuepukana nayo sana. Mafuta si kitu kizuri kwa mtu ambaye amepata virus inayoleta ukimwi. Mafuta ni kitu cha kuepuka nayo. Lakini TR Msigwa ana ushauri kutokana na wale wanaokubaliana kimtazamo, namna gani aendelee kutumia dawa anayotengeneza TR Msigwa, hatimaye ule mstari uendelee kupoteza uasilia, hatimaye uweze kupotea. Ishara ya kupoteza uasilia, tafsiri yake kuna mabadiliko katika mwili wa mwanadamu, namna ya zile memory au ile kumbukumbu au ile kovu kwa lugha nyingine linaanza kupoteza uasilia wake, ndio maana damu ile haikwami pale. Kwa tafsiri hiyo. Lakini nimeeleza kwa nini damu inaweza ikachemka, kwa nini damu inaharibika, kwa nini damu inakwama pale kwenye kipimo. Leo sizungumzii bahari hiyo, nazungumzia kwa nini niliamua kufikiri na kuweza kuondoa kitandawili hichi, na nimeona mafanikio makubwa baadhi ya watu wengi, wengine wanapata jawabu, wengine jawabu linakuwa gumu. Kuna dadangu mmoja Mwanza leo kanitumia kipimo, mstari wake ulikuwa hufutiki takriban miezi 6, kila akipima wapi, lakini leo mstari kanitumia umeanza kufutika, na nimemsihi kila baada ya wiki lazima tuwasiliane naye ili tuone namna gani tunaweza kupata mafanikio katika hatua hiyo. Kama unaweza kufutika, tafsiri yake unaweza kuishi. Ndio maana kuna wengine tunapima tunakuta ule mstari haupo. Na siwaambii waache dawa, nawaambia endeleeni kutumia dawa, hatimaye mwili utazoea na utaanza kuonesha ishara nyingine. Tafsiri hiyo katika hivi vipimo vingine ule mstari hautaonesha na kila kitu kitakuwa sawa na mtu ataamini kumbe inawezekana. Ujumbe wangu hapa ni nini? Ujumbe wangu hapa ni kuambia wataalamu wa ndani, tuna kila sababu ya kubadilisha mtazamo. Tukiendelea kufikiri wenzetu wavumbue, baada ya kuvumbua watuletee utaratibu huo, kwa maana ya kufundisha vijana wetu au wasomi wetu, kisha wasomi hawa ndo waanze kuwasaidia raia wao, tutachelewa. Tutaendelea kuwa watumwa na tutaendelea kuwaombaomba. Hata kama najua madhara ya haya ni hawa waliopata nafasi hizi za utawala, za taasisi na nini, huwa wanachoamini wao, wanamtazamo kama wanasiasa wa Tanzania, wanachoamini wao ndio wao wanachokiona ndio cha maana na ndio kinafaa. Lazima uwe na uwezo wa kusikiliza na kupima hoja za watu wengine. Tukifanya hivi tutajiuliza kwa nini tuko hapa na tunawezaje kutoka hapa? Kwa nini tunategemea sana taaluma kutoka katika mataifa ya wenzetu, na hali hii mpaka lini? Kwa kiasi gani taaluma zetu wenyewe za ndani, ndoto zetu za ndani? Manake asilimia kubwa ya wanataaluma ni ndoto za watoto wenzetu, sio ndoto, sio taaluma yetu. Ni taaluma za watoto wenzetu, ni ndoto za watoto wenzetu, na sisi tunakopi na tunajiita wataalamu. Hili ndio tatizo lililokuwepo barani Afrika. Na ukitizama ni kwa sababu ya kipato tu, yatapewa gari, shangingi, ni ule ule usultani na utumwa wa kifikra.
Anaojikomboa katika utumwa wa kiakili, katika utumwa wa kiafya, wa kifikra, lazima atatengeneza barabara yake ya kupita na kuwa kuisimamia na hatimaye kuwa suluhisho la baadhi ya watu wengine. Ni nukta ya kwanza nimezungumza kwa nini niliamua kutengeneza njia nyingine na inaleta tija. Na nimekaribisha challenge wakati wowote, saa yoyote, isipokuwa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo niwaondoe hofu wale wateja wangu na wale marafiki zangu na wale wanaonifuatilia kwenye YouTube na mitandao ya Facebook na Insta kuwa tunakwenda vyema na naamini tunakuja kupata jawabu muda si mrefu kutokana na dawa hii ambayo sasa najaribu kuitengeneza, kuibadilisha kwa kuchanganya na vitu fulani fulani. Kwa mfano sasa mtu anatumia kwenye asali, mtu anatumia kwenye maji, mtu anatumia kwenye uji. Majibu yanakuja mazuri zaidi. Naamini tutafika tunapotarajia kufika. Tuko mwisho wa mwaka kwa mujibu wa imani ya watu wengine. Kwa mujibu wa watu wengine mwaka ulishakwisha kwa mujibu wa imani yao, lakini tuna kila sababu ya kujiuliza tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Lazima tukiri kama kuna makosa tumefanya, lazima tujirekebishe, tuweze kwenda mbele zaidi ili tuweze kufikia kule tunapoamini tunataka kwenda. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TRMC. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja. Imarisha afya yako na dawa ya 4A9.